Halo, shalom katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Ninamtukuza Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo Mungu tena ametupatia ili tuweze kusikia neno la Mungu ambalo ni tumaini na chakula chetu cha uzima. Message ya ujumbe nilio nao kwako leo, usishushe mizizi. Ujumbe nilio nao kwako, usishushe mizizi. Katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 5 mstari ule wa 3 tutasoma mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, tutasoma hapo kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 5 kuanzia mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake. Watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatwaa hata kuyatoa miibani, nao wenye kiu huzitetea mali zao. Tuombe. Bwana, libariki neno lako ili litusaidie kwa kila atakayelisikia. Katika jina la Yesu lilete uponyaji. Amen. Message yangu, usishushe mizizi. Maandiko matakatifu yamezungumza, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi. Nani huyo? Mungu anazungumza. Nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi. Unaona, leo watu wanakutana na changamoto mbalimbali, wanakutana na changamoto za kila aina, za tofauti tofauti, lakini wanakwenda kutafuta suluhisho kwenye vitu ambavyo haviwezi kuwaletea suluhisho. Wanakwenda kutafuta msaada kwenye vitu ambavyo haviwezi vikawasaidia, na wala hawafikirii wawaze. Kwa mfano, unakuta mtu amejikinga, amekuvalia hirizi, na hirizi wanazivaa kiustaarabu. Unaweza kuta mtu kapiga suti yake safi, lakini ndani yake amejifunga hirizi, au amevaa gauni lake zuri, au amevaa nguo yake ya gharama nzuri, lakini ndani kwenye kiuno chake kafunga hirizi. Unaona, hirizi ameibeba yeye. Hirizi yenyewe si ajabu ina rangi nyeusi au mizizi, anatembea nayo, anatafuta suluhisho kwenye vitu ambavyo haviwezi vikamletea suluhisho. Unaona, anakwenda kuchimba mizizi akijua ya kwamba basi mizizi itamletea msaada. Sikiliza nikwambie, usishushe mizizi. Mizizi inasababisha laana. Mizizi inasababisha Mungu kuyalaani makazi ya mtu au makazi ya familia hiyo. Kuna watu wanakwenda kutafuta mizizi ili watakase miili yao, ili wasafishe miili yao. Mwingine anakwenda kutafuta mizizi ili apendwe, anakwenda kuoga mizizi, anakwenda kujifukizia mizizi, anakuta amepikiwa lichungu likubwa. Lichungu lile limewekwa likubwa, halafu anafunikwa na shuka nyeupe, halafu anafunikwa na blanketi, anakaa kwenye lile joto au anakaa kwenye kile chungu chenye yale madawa, afukizie jasho limtoke, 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 akiamini ya kwamba balaa zitamtoka. Nataka nikwambie, Biblia imezungumza, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, na mara niliyalaani makazi yao. Kuna watu wanaishi kwa mizizi. Unakuta vitoto vimejazwa mizizi, wakubwa wanaishi kwa mizizi, wakubwa wanatafuta mizizi ya kila aina, wamerundika, wanatafuta. Unakuta mingine ni mikubwa kama mihogo, lakini wanayo, wanaendelea ili iweze kuwasaidia. Nataka nikwambie, kwa mujibu wa neno la Mungu, mizizi inasababisha Mungu kuyalaani makazi. Ndio maana maandiko yamesema, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake. Unaona, usisababishe laana, usikaribishe laana kwa sababu ya kushusha mizizi. Usisababishe laana kwenye makazi yako.
Usisababishe laana kwenye uzao wako, kwa sababu mizizi ile ina madhara. Una shida, afadhali shika njia, nenda hospitalini, nenda ukatibiwe, nenda kwenye dawa ambazo zimetengenezwa kwa kitaalamu, nenda kwenye dawa ambazo zitakusaidia, tena zina kipimo. Mizizi haina kipimo. Mizizi huwezi ukakuta wamekuandikia dozi yake, utakunywa hii hapa, utakunywa hii hapa, utafanya hivi hapa, tutafanya hivi. Unakuta mizizi ile haina dozi. Unaona? Sasa maandiko yanazungumza, maneno ya Mungu yanatueleza usishushe mizizi. Mtu wa Mungu, usikaribishe matatizo, usikaribishe shida. Tumeangalia baadhi ya mistari hapo ambayo inasababisha laana. Kwanza Biblia inasema kwamba watoto wanakuwa mbali na wokovu. Wanakuwa mbali na wokovu wa Mungu kwa sababu ya kuishi kwa mizizi. Kuna watu ni mapatina, yaani yeye ana mizizi ya kila aina, mpaka kuna watu wanapata vitambi kwa sababu ya mizizi. Unakuta tumbo linaunguruma kuru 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 kwa sababu ya mizizi. Anajua mizizi zaidi, maisha yake yote amejiuza kwenye mizizi. Anajua mizizi ya kushonea kwenye nguo nyeusi, anashona kama hirizi, kumbe ndani kaweka tu mizizi tuwili. Halafu anakuwa na tumaini, na mwanadamu anashindwa kuelewa kwamba hii hirizi haiwezi kunibeba, badala yake mimi ndio ninayoibeba. Sasa kitakusaidiaje kitu ambacho wewe unakibeba wala hakiwezi kikakubeba? Sikiliza nikwambie, maandiko yamezungumza, maneno ya Mungu yamesema, nimewaona wapumbavu wakishusha dini mizizi. Mungu anaangalia, Mungu anatazama, anaona aha, kumbe huyu ana lichungu la mizizi, ana sufuria limejaa tele la mamizizi, ehe, ana kibuyu. Kuna watu wanajaza vibuyu, yani yeye na mizizi, yeye kila kona akienda ni mizizi. Hajasafiri amepiga mizizi, badala amkie chai anamkia mizizi, anamkia kwenda kuchimba mizizi, anamkia. Wengine wanajua kuiponda ponda, wengine wanajua kuisaga inakuwa kama unga, wengine wanaweka mpaka kwenye chai, wengine wanaweka mpaka kwenye maji ya kunywa. Yani yeye ili mradi maisha yake yamejaa mizizi. Sikiliza, kuna madhara ukiishi kwa mizizi. Biblia inasema Mungu anayalaani maskani kwa sababu umekaribisha matatizo, umekaribisha shida. Kuna wengine wanaweka mizizi mpaka kwenye viti kwenye ofisi zao. Akishaitanguliza chini pale, anaamini kwamba kwa kukalia ule mzizi basi atapanda cheo. Hebu sikiliza mpendwa, nikwambie, mzizi ukisha kuukata kutoka kwenye ule mti pale, ule mzizi kifuatacho kinakauka. Unawezaje huo mzizi kukupandisha cheo? Unawezaje huo mzizi mpendwa? Hebu ifikie hatua umtumainie Mungu, umwamini Kristo, umpokee Bwana akusaidie, maana yeye anatibu. Yesu anatibu matatizo ya kiroho na ya kimwili, anatibu yote, anatengeneza yote, lakini usiishi kwa mizizi. Mara nilialaani maskani. Mungu anapoangalia anakuta mzizi. Ndio maana watu wengine wanazindika, wanachukua mizizi wanasaga, wanachukua mizizi wanatengeneza. Baada wakisha kutengeneza wanaanza kuzindika pale kwenye njia ya kuingilia kwenye mji, unakuta amechimba amezindika, kwenye mlango amechimba amezindika. Na wengine mpaka wanazindika mpaka na makucha ya kuku, wanazindika mpaka na mifupa ya nguruwe, wanazindika, wanachukua wanachanganya, wanaweka mpaka na mkaa. Ndio maana nakwambia usitafute suluhisho kwenye vitu visivyoweza kukuletea suluhisho. Kwa mfano, mtu anachukua ule mkaa kwa sababu ni wa kupikia, umechomwa ukatengenezwa ukawa mweusi. Anachukua na nguo nyeusi, halafu anachukuliwa pengine na kucha zake, anachukuliwa na nywele za utosini na nywele zingine. Haya, wanamfungia, wanamshonea, halafu wanaenda kuzindika.
Wanamwambia kwa sababu sasa hivi vitu ni vyeusi, basi tunawainamisha wachawi wote hawatakuona. Nataka nikwambie hivi, utajizindika na mizizi, lakini bado wachawi watakutesa. Utajizindika na mizizi, lakini bado shetani atakutesa. Bado mapepo yatakutesa. Bado nguvu za giza zitakutesa. Kwa sababu nguvu za giza zinajua kwamba huyu mwanadamu amefungwa, hawezi kulindwa na kucha zake, hawezi kulindwa na nywele zake, hawezi kulindwa na mkaa anaopikia, hawezi kulindwa na kipande cha nguo nyeusi, hawezi kulindwa na mfupa wa nguruwe, hawezi kulindwa na makucha ya kuku, hawezi kulindwa na mzizi ambao kwanza umekauka. Lakini utakuta mtu amejizindika, ameweka kwenye kona, na wengine wanaweka mpaka kwenye, anahakikisha kuna kamzizi kamewekwa, anahakikisha mzizi ameuweka. Badala umkaribishe Yesu akusaidie, badala umkaribishe Yesu akulinde, unakaribisha mzizi. Pole sana mpendwa. Pole sana mtu wa Mungu. Usiishi kwa mzizi. Usishushe mzizi. Unasababisha laana kwenye makazi yako, unasababisha shida. Mkaribishe Yesu, mwambie Yesu atawale. Watu wanazindika, mpaka wengine wanazindika kwenye mashamba. Kabla hajaenda kulima, anaenda kuzindika shamba, kona na kona na kona na kona na kona, anachimbia mizizi ili kwamba apate mavuno ya kutosha, ili kwamba avune vingi. Unaona, anaweka mizizi katikati ya shamba, mizizi kitandani, mizizi kwenye mtungi, mzizi kwenye debe lake la unga, mzizi. Yaani yeye imani yake ni mizizi. Huwezi ukamtenga na mizizi. Mizizi mpaka inaunguzwa, anachanjwa mtu chala, anapakwa, imeunguzwa. Biblia inasema mara niliyalaani maskani yao. Kwa mizizi inasababisha laana. Mungu ayalaani maskani, lakini haikuishia tu hapo. Biblia inasema kwamba watoto wanakuwa mbali na wokovu. Unaona? Wanakuwa mbali na wokovu, wala hapana, nao wanakuwa wamesongwa langoni, wala hapana atakaye waponya. Ndio maana unaweza ukatembea kwenye mji unakutana na katoto. Hey, yaani wamechukua ile mizizi wakaichoma, wakachoma, halafu wakaitoboa katikati. Wakishaitoboa katikati, wanachukua na kamba, wanaipikicha, wanaipikicha, wanatunga ile mizizi, halafu mtu anavalishwa shingoni au anavalishwa kiunoni au anavalishwa kwenye mkono. Unakuta katoto kanatembea kana mizizi, kana tumiti tulitochongwa. Watu wakubwa wanatembea wamevaa kwenye mikono, badala wavae saa za kuwasaidia wajue majira na nyakati, lakini unakuta amekufungia mizizi. Ifikia hatua wanadamu, mzizi hauwezi kukusaidia. Hebu akili yako ifunguke, usishushe mizizi. Makao yako utasababisha Mungu ayalani, utasababisha baraka Mungu aziondoe. Unaona? Unaona watoto wanakosa ulinzi, watoto wanakuwa mbali na wokovu kwa sababu ya kuwajaza mizizi. Mwingine unakuta mpaka wamepata vitambi, kumbe ni vitambi vya mizizi. Ile mizizi wameinywa kwa sababu wamekunywa bila kipimo, wameichemsha. Wakaichemsha ile mizizi, wanaichemsha, yani wanaitumainia, wanaiona kama Mungu wao. Halafu shetani jinsi alivyo, hajali wewe umesoma, hajali wewe umeajiriwa, hajali wewe una kazi, hajali wewe ni nani, hajali wewe ni mfanyabiashara, hajali wewe unafanya kazi gani, hajali. Unaona? Hajali wewe ni daktari. Anaweza ukashangaa mtu anajua kabisa akimeza Panado inatuliza maumivu, akimeza dawa hii inaondoa minyoo, lakini shetani anamfunga akili yake, anakwenda kuchimba mizizi, anakwenda kutafuna mizizi. Yaani wanadamu, wewe mwanadamu, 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 unakuta hata wanyama hawatafuti mizizi.
Wanyama wanakula majani, wanaokula wanyama wenzao wanakula kulingana na Mungu jinsi alivyoumba. Lakini huwezi ukakuta vitu ambavyo anavifanya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Huwezi ukakuta ng'ombe anahirizi, labda au amewekewa na mwanadamu. Huwezi ukamkuta tembo porini ambapo anaishi na miti ya kila aina. Huwezi ukamkuta amechukua mzizi amejifungia. Lakini wanadamu wenye akili ndio wanaohangaika na mizizi. Wanadamu walioumbwa kwa sura ya Mungu ndio wanaong'ang'ana na mizizi. Yaani watu wamejizindika, watu wanaishi kwa mizizi, watu wamesaga mizizi. Akienda kuoga lazima mimine mizizi iliyosagwa kwenye yale maji, ili mradi tu anatafuta ulinzi. Nasema usitafute suluhisho kwa vitu ambavyo haviwezi kukuletea suluhisho. Usitafute msaada kwenye vitu ambavyo haviwezi kukuletea msaada. Usiende kutafuta mzizi eti ili biashara yako iinuke. Watu wanafanya biashara, anashindwa kumwamini Mungu, anabaki anajaza mizizi mpaka hawezi kuuza biashara yake, mpaka amenuizia na mizizi. Iwe ni kwenye duka, alishaweka mzizi, alishachimbia, alishazindika, alishaweka vitu vya ajabu. Biblia inasema nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi. Mara nilialani maskani, watoto wanakuwa mbali na wokovu wanasongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Biblia inasema hata mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatwaa hata kuyatoa miibani, nao wenye kiu huzitetea mbali zao. Unashangaa unavuna yale mavuno hayana baraka. Siku mbili tatu tayari mavuno yameisha. Mungu alikuwa amekubariki, Mungu akakuletea mvua, Mungu akakulindia shamba, Mungu akakuza mazao. Wewe unaenda kuipa utukufu mizizi. Ndio maana akifanikiwa anaanza kumtukuza mganga, wakati mganga hajaleta hata tone la mvua. Yule mganga hajawahi kuleta hata tone la mvua, kwamba amenyeshea mazao yake mpaka yakachipuka yakakua, na hatimaye Mungu akakujalia kwa sayansi ya kimungu yale mazao yakazaa, mwisho ukapata chakula, mwisho ukapata mazao. Lakini unashangaa anamtukuza, amevuna mavuno mazuri, badala apeleke hata sadaka kwa Mungu, apeleke hata sadaka ya shukurani kanisani, achukue hata zaka ya mazao apeleke, achukue basi, Mungu amemjalia amepata magunia 100, achukue hata magunia 10 apeleke kwa Mungu, atoe fungu la 10, atoe na sadaka. Anachukua ile baraka anaenda kumtukuza mganga. Mganga hajakuletea mvua, mganga hajakuletea mvua, hajakuza yale mazao, eti kwa sababu alikuletea mizizi. Mpendwa, unaweza ukazindika hilo shamba lako, lakini Mungu asipoleta mvua huwezi ukavuna chochote pamoja na mganga huyo, huwezi ukavuna chochote. Halafu usipovuna, yule mganga anakugeuzia kibao, anakwambia umekosea masharti. Nilikuagiza masharti, ukitoka kwangu usije ukakutana na mwanamke. Usije ukakutana na mwanamke njiani. Ukimwona mwanamke anakuja, basi kata kona upite njia nyingine. Usiongee na mtu njiani. Usiongee na mtu njiani. Usisalimiane na mtu, wala usiangalie nyuma. Ina maana hata kama ni gari inakuja, wewe uendage tu, mwisho ugongwe na gari. Mpendwa, umpe Mungu utukufu. Amekujalia neema. Umelima, umevuna, sifa na utukufu kwa Mungu. Watoto wamesoma, wamefanikiwa, wamefaulu. Usitukuze mizizi, usitukuze waganga, usitukuze madawa, mtukuze Mungu aliye juu. Haleluya. Nimewaona wakishusha mizizi. Ujumbe wangu kwako, achana na mizizi, shikamana na Yesu, shikamana na Mungu, shikamana na Kristo Yesu.
Yesu ni mambo yote. Shikamana na Mwokozi. Yeye anaponya shamba, anaponya watoto, lakini anasema watoto wake wanasongwa, watoto wanakoswa baraka, hakuna atakayewaponya. Ndio maana unategemea baraka, matokeo yake hakuna. Unategemea kupata vingi, matokeo yake vinakuja vichache. Nini? Unaishi kwa mizizi. Mpaka kuna watu wengine mpaka kwenye chakula anachopika lazima aweke mzizi. Iwe kwenye mchuzi wake aliounga, unakuta mchuzi umekuwa mwekundu, unafikiri labda akaweka binzari ya nyanya, kumbe amejaza mizizi. Unashindwa kuelewa. Yaani anaishi kwa mizizi, anawalisha watoto mizizi, familia yake mizizi, hata wageni wanaokuja mizizi, yaani kila kona mizizi. Usishushe mizizi. Na watu wanakuwa mashuhuri kuitafuta, wanakuwa yani wako makini kwenda kwa waganga. Mganga yeye ni partner na mizizi. Atakwambia mzizi huu utafanya hivi, huu mzizi huu utauweka chini ya ulimi, huu mzizi huu utauweka kwenye maji. Ngoja nikushuhudie ushuhuda mmoja. Mizizi haiwezi kukusaidia. Mizizi haiwezi kukubadilisha. Kuna mwanamke mmoja Dar es Salaam. Huyo mama alikuwa anaishi karibu na ile bonde la Msimbazi pale miaka ya nyuma. Mume wake kama unavyojua alikuwa ni mtu ambaye hatulii nyumbani. Akitoka kazini mchana ile saa 8 saa 9 akitoka kazini, akifika nyumbani anapewa chakula, anakula, anaoga, anavaa, anaondoka. Harudi nyumbani, atarudi mpaka kesho. Maisha yake yakawa hivyo. Analala kusikojulikana. Kwa mke wake halali, analala mara chache. Akitoka kazini, nipe chakula. Anapewa chakula, na kwambia habari za kweli, sio za uongo. Akimaliza kula anaoga, anaondoka. Anaenda kulala huko anakokujua yeye. Yule mama kile kitendo kikaa kinamuuma sana. Anasema, mbona huyo mwanaume halali nyumbani? Mbona huyo mwanaume halali nyumbani? Akawa anaumia sana. Mwisho akatoka, akaenda kwa mganga, kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, akamweleza, akamwambia tatizo lake, mume wake halali nyumbani, analala nje kwa wanawake wengine. Yule mganga akamwambia, unatakaje? Akasema nataka awe analala nyumbani, atulie nyumbani. Akamwambia hilo tu? Mbona hiyo ni shida ndogo? Mbona hilo ni tatizo dogo? Leta kiasi kadhaa. Yule mama akahesabu pa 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 pa, akatoa. Akatoa hela kwa mganga. Yule mganga akachukua mizizi iliyosagwa. Akachukua ile mizizi, alipoichukua yule mganga akamwambia hivi, akitoka kazini huo umepika chai, chukua dawa nyingine weka kwenye chai, kwenye thermos ya chai, lakini asiinywe mtu, wewe wala watoto usinywe. Akamwekea ndani, akamwekea kwenye chupa, kwenye chai ile aliyokuwa amempikia. Halafu akamwambia dawa nyingine hii, ukimpelekea maji ya kuoga, nenda unyunyizie, uiweke kwenye yale maji aoge. Yule mama huku anatetemeka, anasema kweli hata rudia kulala nje. Mganga anamhakikishia, anamwambia hatarudia, atakuwa anatulia nyumbani. Amwambia kweli kabisa mganga. Akaahidi na kutoa zawadi kubwa, na wakati huo amerundika mzigo wa pesa mezani kwa mganga. Nataka nikwambie mganga hana uchungu na wewe. Yule mama akatoka kwa mganga huku moyoni anafurahi, anasema leo sasa amempata mume wake, hataenda kulala nje kama ilivyo tabia yake. Na ndio maana baba, nikuombe tu na wewe Usiwe mtu wa kulala nje, usiwe na tabia za kulala nje. Mwisho utatafutiwa visivyotafutika, mwisho utalishwa visivyoliwa. Siku hiyo yule mume wake basi akarudi. Aliporudi akamuuliza, baba, nikupe chai kwanza? Akamwambia, hapana, leo sihitaji chai, nataka nikaoge kwanza ndio nije ninywe chai nile na chakula, kaniwekee maji ya kuoga. Yule mama huku anatetemeka, anasema leo moyoni anakafuraha kutetemeka kwamba leo mwanaume hataenda kulala nje. Nakwambia kitu cha kweli, ilitokea miaka ya nyuma. Basi sasa alipompelekea maji akanyunyizia ile dawa aliyopewa na mganga. Akatoka huku, mama akaanza kuandaa, anatayarisha chai, anaweka chakula, anapanga chakula mezani, huku anatetemeka, kamtetemeko ka furaha, anajua leo atakuwa na mme wake. Yule mama, sikiliza kilichotokea. Amekaa anasubiri mme wake atoke bafuni, hatoki. Mpaka lisaa zima hatoki, saa 1:30, karibu masaa mawili. Nyumba walikuwa wanaishi nyumba za kupanga. Mwisho majirani wakasikia, wanaona kama mtu anapigana kule bafuni, kuku kuku kuku, yani kama anapigana na kitu kule bafuni, anagonga, anapigana, anapigana kama anapigana na kitu. Mwisho akamuita mama fulani, abe, mme wako sasa ndio alikuwa bafuni anaona mwanaume amejaa kwenye ndoo. Mwanaume anajigeuza, yani akamkuta amefikia kifuani, kuanzia kifuani kurudi kwenye miguu ameshageuka kuwa joka. Anajigeuza, kumbe ile kugonga gonga kule ni kule anakojigeuza. Na ukumbuke miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia ndoo za chuma. Ndoo za chuma miaka ya nyuma ilikuwa zinatumika sana, sio za plastiki kama za leo. Yawezekana ingeweza kupasuka. Yule baba anajivuta, akijivuta anageuka kuwa joka. Yule mama akapiga yowe, mwanaume ameshafikia kifuani sasa, huku ameshageuka joka. Akamwangalia mke wake, akamchekea, anaonyesha tabasamu, anamchekea huku anajivuta, anageuka kuwa joka, anajivuta. Mwisho majirani wote wakajaa waangalie hiyo sinema. Anajivuta yule baba. Sasa majirani wanajaa, ameshafikia shingoni, kimebaki kichwa tu kwamba ndio mwanadamu. Anamwangalia mke wake, anatabasamu, anamchekea, halafu anajivuta, mabega yanajikunja, anageuka kuwa joka. Mwisho kichwa kikachongoka, kikawa kichwa cha joka. Yule mwanaume akageuka kuwa joka kubwa, akatoka na mle kwenye ndoo. Sasa hebu niambie, yule alikuwa ni mwanadamu, amegeuka kuwa joka, utampiga au utaacha? Maana sio joka la kawaida. Unaona? Lile joka likatoka mle bafuni, linawaangalia watu hivi, linachezesha kichwa. Sasa nani asogee karibu? Watu wanakimbia, nani amsaidie hata kushika lile joka arudishe kwa mganga? Lile joka likatoka, likaanza kutembea, watu wakiwa wanaangalia, likaenda kupotelea kwenye bonde la Msimbazi pale Dar es Salaam. Likaenda hivi wanaliona, likaingia mpaka kwenye bonde. Mme wake ndio habari ya mme wake ikaishia hapo hapo. Lakini shida yote ni nini? Alienda kutafuta mizizi, alienda kutafuta madawa, ndio yakageuza mwanaume akawa joka, akapotea mpaka leo. Mpaka leo akapotea hivyo. Kisa na nini? Mzizi. Usishushe mizizi, unasababisha laana. Usiweke mizizi kitandani kwenye mchago. Usizindike nyumba yako na mizizi. Usizindike na madawa. Zindika na damu ya Yesu Kristo. Zindika na damu ya Yesu. Mara nilialaani makazi yao. Kwa utasababisha laana na unafungulia mlango wa matatizo kwa sababu ya kushusha mizizi.
Usizindike ofisi yako, usizindike duka lako, usizindike mwana wa Mungu. Nakwambia kitu cha kweli, maana maneno ya Mungu yanavyozungumza, Mungu sio mtu ajute, wala sio mwanadamu aseme uongo. Kama Mungu amesema, hakika anafanya. Usisababishe matatizo, usisababishe watoto wako wakawa mbali na wokovu, Mungu akashindwa kuwaponya na kuwasaidia. Wala usisababishe baraka zako Mungu kuzipeperusha kwa sababu ya kushusha mizizi. Acha maisha ya mizizi. Mwingine unakuta mpaka gari lake amelizindika, anafanya biashara amelizindika. Ndio maana utaona ajali zinatokea. Maana na jikite kwa Mwokozi, jizatiti kwa Mwokozi. Acha kushusha mizizi, unasababisha laana kwenye familia yako. Acha kutafuta mizizi ya kupendwa. Acha kutafuta mizizi ya mafanikio. Eti unataka uimbaji ukue, unataka huduma ikue, mpaka uwe na kamzizi. Acha mara moja. Na kusihi kwa jina lake Yesu Kristo, acha. Mizizi haitakusaidia. Yule baba niliyekushuhudia habari zake akapotea, akawa joka, akapotelea kwenye hilo bonde. Yule mama alipata faida gani? Si heri angetulia akaendelea kumwombea, yawezekana Mungu angemsaidia siku moja tabia zikabadilika. Maana tabia ya mtu huwezi ukaibadilisha kwa mizizi, huwezi ukaibadilisha kwa madawa. Tabia ya mtu, wala huwezi ukaondoa balaa kwenye maisha yako, kwenye mwili wako kwa sababu ya mizizi. Haiwezekani. Unaenda kuongeza shida juu ya shida. Mwingine afanikiwa kwenye masomo yake, anaenda kuoga. Anaenda kuoga mizizi, halafu kesho aende kwenye mtihani ili afanikiwe. Mpendwa, acha kudanganywa. Wewe soma, sikiliza maelekezo. Ukipewa muda wa kujisomea, jisomee. Huku na maombi, Mungu atakusaidia, utafanya vizuri, lakini sio kwa mizizi. Leo watu wamekuwa, ukienda kila kona mizizi. Mizizi inasagwa, mizizi inafanyaje? Hey, mizizi, hey, mizizi, hey, kila kitu mizizi. Alete kuku, mizizi. Afanye hiki, mizizi. Hapana. Biblia nasema nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi. Na mimi ninasema usishushe mizizi. Mtumishi wa Mungu ninasema kwako usishushe mizizi. Acha kushusha mizizi. Leo watu mizizi mpaka vitoto vichanga unakuta kamefungiwa mizizi. Hivi hako katoto kachanga kalipokuwa ndani ya tumbo, nani alikuwa anakalinda mpaka kakazaliwa? Nani alikuwa anakalinda? Mungu sasa amemlinda mpaka mtoto akazaliwa. Leo ametokea duniani, Mungu atashindwa kumlinda? Unamkuza wewe. Mungu ndiye anayekuza watu, ndiye anayekuza vitu. Unashangaa mtu amezaliwa ni mchanga, unaona tu mabadiliko, unaona tu mabadiliko, unaona tu mtu anakuwa, kwa sababu kazi ya kukuza ni ya Mungu. Lakini oh, eti tunamlinda, oh, eti tunampaka dawa, tunamkinga sijui na vitu gani, sijui tunamkinga. Mkinge na damu ya Yesu Kristo. Wana wa Mungu, acheni kushusha mizizi. Acheni kutafuta msaada kwenye vitu ambavyo havina msaada kwako. Acheni kutafuta suluhisho kwenye vitu ambavyo havina suluhisho kwako. Usitafute hivyo ili vikusaidie au vichangie mafanikio ya maisha yako. Hapana. Mwenye mafanikio ya maisha yako ni Mungu. Mwenye baraka za mafanikio yako ni Mungu. Mwenye uponyaji ni Mungu. Mwenye neema. Wewe fanya kazi kwa bidii huku ukimwomba Mungu. Acha kujizindika, acha kuzindika mashamba yako, acha kuzindika, acha kuzindika gari lako, acha. Mtumaini Kristo Yesu, yeye atakusaidia. Mungu akubariki sana. Nataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja nawe. Yawezekana ya mizizi, watu wanaishi na viungo vya mizizi chumbani, wanaishi na masufuria ya mizizi. Akimaliza hii anamwaga, anachemsha mingine. Usiishi unasababisha laana. Nataka nikuombee rehema kwa Mungu, nikuombee neema kwa Mungu. Hebu sema nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu wangu, Nimelisikia neno lako. E Yesu, nimekukosea, nimekukasirisha kwa kuishi kwa kushusha mizizi. Nimekunywa mizizi, nimekula mizizi, nimeoga mizizi, nimejizindika. Yesu nisamehe. Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana baraka zako ziwe pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo, naomba niombe kwa ajili yako. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru mwaminifu mwenye nguvu. Namleta kila mmoja atakayepokea ujumbe huu. Hebu msaidie ile laana uliyoisema ya mizizi, ya kulani maskani yake. Yawezekana Mungu ulikuwa umeyalaani kwa sababu ya mizizi anayoishi nayo uvunguni, anayoishi nayo ndani ya nyumba yake. Mwaminifu, mpe maamuzi ya kuachana na mizizi, msaidie katika jina la Yesu. Neema yako Mungu na mkono wako na uokovu wako Yesu ukauachilie mpaka juu ya watoto wake. Yawezekana kazi zake zilikuwa zimeharibika. Bwana, naomba ubarikie kazi za mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Yabariki maisha yake Mungu, umsaidie, umtetee, umpiganie. Baba, ninasema asante. Na waleta wote mikononi mwako, uwabariki, uwaponye. Na wale ambao walikuwa wanatumia dawa kwa sababu ya changamoto za kiafya, Mungu nyosha mkono wako uwaponye katika jina la Yesu aliye hai. Waliotafuta msaada pengine kupanda vyeo kwa sababu ya mizizi, Mungu wasaidie katika jina la Yesu, wakugeukie wewe uliye na vyeo vyote. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu, nawaleta mikononi mwako Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Usisahau kukomenti, usisahau kufuatilia channel hii ya Dr. Monicah Mbaraka, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kufollow hata kwenye Instagram, kwenye TikTok, huko kwenye Facebook. Hebu fuatilia, upokee maneno ya Mungu ya kukusaidia. Mungu akubariki sana. Mimi napatikana Sirari katika kanisa la AGGCI hapa Sirari mpakani, mpaka wa Kenya na Tanzania. Kwa wale mlio karibu, nichukua nafasi hii kukukaribisha. Karibu kwenye ibada zetu. Tunakuwa na ibada siku ya Jumatano saa 10 na tunakuwa na ibada siku ya Ijumaa saa 10, lakini pia tunakuwa na ibada siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Karibu sana, upokee maneno ya Mungu. Neema ya Kristo Yesu iweze kuwa pamoja nawe mwana wa Mungu. Epukana na mizizi, itakuletea shida na laana. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Amen.